Nikienda, maanake wakati mimi nateuliwa, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kukaa kwanza kule Mtwara na kutengeneza huu mfumo. Nilikaa miezi karibu miwili, na wakati ule nipo mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Sasa nilipoondoka kipindi kile, pamoja na hela kwamba zilikuwa zinakaribia kuisha, lakini ndio labda changamoto zikajitokeza. Nikiri Pwani hapa sikuja muda mwingi, kwa sababu nilikaa pale ambapo wanaingizia hela, ndio nilitaka nione kila kitu kinakwenda sawa sawa, na sikutegemea hata siku moja kwamba eti itafika mwezi wa 3, mwezi wa 4, wa 6, wa 8, wa 10, wa 12 wakulima hawajalipa. Sikutegemea hicho. Na madamu imetokea, niwahakikishie wakulima wa Pwani, wakulima wote ambao walileta korosho zao halali na zilipokelewa kwetu, wote watalipwa. Wote watalipwa, kwa sababu mkuu wa mkoa wa Pwani alituambia mkoa wa Pwani wanadai bilioni
2.
18.2, na sisi serikali tukatoa hizo fedha. Sasa rafiki yangu pale anasema hiyo list ulio nayo si halali. Ni halali, kwa sababu mpaka hadi wiki iliyopita tumelipa zaidi ya bilioni 13. Sasa inawezekana wewe list ulio nayo ni ya zamani, lakini tumelipa mpaka bilioni 13. Na bahati mbaya zaidi tunalipa kwenye akaunti moja kwa moja. Sasa mtu akilipwa kwenye akaunti moja kwa moja na unamdai, anakuambia bado sijalipa.
Asemi
Hawezi kusema nimeshalipa. Kwa hiyo watu wengi wanaendelea kusingizia kwamba hawajalipwa wakati hela ziko kwenye akaunti. Sasa mimi mwisho wa yote nataka, niliagiza kipindi kile hawakutekeleza. Tena kuagiza tena safari. Majina yote ya watu waliolipwa yabandikwe.
alafu anabandua mzee.
Wanabandua.
Ukibandika wale anadaiwa anakuja anabandua.
Unaona changamoto zingine? Sijui itabidi tubandike huko DC. Mbandike labda eneo hapa ambapo mnaweka na ulinzi kabisa. Lakini kule kwenye vyama kule tunataka kwenye vyama vyenyewe vya msingi ndio yabandikwe.
Kwa kwenye mezani.
Sasa sijui tuanze kutumia mtandao. Tunatumia mtandao kusudi tukiweka kwenye mtandao sijui watabanduaje, si ndio? Labda itasaidia. Lakini nataka niseme kwamba sisi tunataka tuone kila mtu analipa. Na ndio lengo la ziara yangu hii, naenda mpaka Mtwara nihakikishe zile hela tulizozitoa kila mkulima amefanya nini? Amelipwa. Kwa hili tutalisimamia. Na kama kuna watu ambao watakuwa hawajalipwa, nataka nijue sababu kwa nini hawajalipwa. Kwa hiyo tutalifanyia kazi. Kuhusu ubora wa korosho, mimi nashukuru mmelielewa na mmelizungumza vizuri sana. Lakini kuna pendekezo moja ambalo nimeliona kwetu sisi. Mimi korosho nimezijulia Pwani, nilikuwa sizijui, na nimeanza kuzijua zaidi kipindi nimeteuliwa kuwa waziri. Ake kule kule mimi nilikuwa nakula barabarani naona karanga tu hizo. Sasa hapa ndo nimeanza kuzijua vizuri. Sisi kwetu tunakolima kahawa, utaratibu wa miaka ya nyuma ulikuwa ni kwamba unatoka na magunia yako unaleta kwenye chama cha msingi, wapo maafisa ugani na vipimo, wanapima kahawa yako pale, wanaitest, wanakuwekea grade pale pale on the spot kabla haijachanganyana na za wenzako. Sasa huku vyama vya ushirika AMCOS vinakusanya korosho za wakulima tofauti tofauti, waliotunza na ambao hawakutunza, unaenda kuzichanganya, alafu ikija kuonekana zote ni mbovu na yule aliyetunza naye anaathirika. Mimi nadhani kuna somo hapa kwamba kuna haja ya kuleta vipimo vya ubora kwenye vyama vya msingi. Hili tutalifanyia kazi. Mimi nimeliona ni pendekezo zuri sana. Tulipeleke kule, mtu anapoleta korosho yake pale, tunaipima na yeye mwenyewe anaona na matokeo yanatoka. Akirudi nyumbani anajua na matokeo. Sasa wewe unachukua korosho yake huko, unaenda kuchakata mwenyewe huko, alafu unakuja kumletea, unamwambia majibu ni haya. Tutaelewaje kama ni yenyewe? Hata siku hizi kama mnapima ukimwi, tunasema eti anachukua damu yake anaenda kupima huko alafu uangalie. Akiwa amechukua ya mwingine, utajua. Tunataka upime pale pale uione, si ndio? Uone umedondoshea kwako pale, alafu watu wanaangalia pale mpaka matokeo yanaonekana. Ndio tunaamini. Hiyo ya kwako unajifungia mwenyewe. Binadamu hao hawaaminiki. Na tuna uhakika gani kwamba kweli vile vipimo amesema yule jamaa?
Aliyekuja wa kwanza akasema 40 na akasema 36. Amekuja mwingine 26. Amekuja mwingine naye na vipimo vyake. Na hiyo inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu zinachukuliwa ni zile korosho. Unachukua karanga, unazikata, unazitesti, si ndio? Sasa uliochukua wewe ni tofauti na atakayochukua yule mwingine. Inategemea na ameangukia wapi. Na kila mtu ataangalia kile alichokichukua yeye amekipimaje. Kwa hiyo majibu hayatafanana. Hayawezi kufanana hata siku moja. Kwa sababu aliyochukua huyu ni tofauti na niliyochukua mimi. Ingekuwa ni ile ile majibu, mimi nayochukua karanga hii ndo nakata, nampa na huyu naye anakata hiyo hiyo, ingetupa majibu yanayofanana. Lakini kila mtu anachukua sampo yake anayoona inafaa. Lakini ninachotaka kukiri kabisa hapa kwa wakulima wangu, kuna tatizo. Kuna tatizo, na mwaka huu mvua zimeanza mwezi wa 9 mfululizo mpaka leo, maana yake hazijakauka kwa ubora unaotakiwa, si ndio? Maana yake hata tunakohifadhi kwa unyevunyevu bado uko juu. Kwa hili la ubora wa korosho, nini kifanyike? Inabidi niangalie mambo makubwa matatu. La kwanza, lazima niangalie sheria zinasemaje juu ya grading ya korosho, zinasemaje, kanuni tulizo nazo zinasemaje. Kwa sio swala la kwamba leo hii naweza kuliamulia, hapana, lazima niangalie hiyo sheria, na bahati mbaya leo sina. Lakini pili, lazima tushauriane wote, bodi ya korosho, wanasheria na viongozi wenzangu, hili tunalifanyaje? Sababu inawezekana hilo likawa ni tatizo kubwa ambalo linahitaji uamuzi.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.